Jambo ndo kama unavyoliona jamani, Mburahati kwetu kwa kumechangamka, watu hawajapooza hata kidogo. Sasa kilichotokea, inasemekana kulikuwa kuna shughuli. Kulipokuwa kuna shughuli, haya, kuna msichana kwa ambaye anamuita huyu anayefanya shughuli unayoiona leo, anamuita shangazi. Sasa inasemekana kwenye hiyo shughuli akamchamba shangazi yake, kumsemea maneno ya mafumbo shangazi yake kwenye shughuli hapo. Sasa bwana, wapambe wa shangazi wakasema haiwezekani, mtoto mdogo sana huyo, kwa nini akae amseme shangazi yake? Tusikubalini jamani, tumjibuni. Shughuli ikiisha, huyu lazima na sisi tumwandalie shughuli, tumjibu kwa maneno hayo alomwambia shangazi yake, maneno mabaya kwenye shughuli. Maana alimwambia sio shangazi yake anadaiwa, sio shangazi yake mtu mzima, sio kufanyaje, yani maneno mengi mengi tu alizungumza kuhusu shangazi yake. Kama unavyojua Waswahili bwana hawalali na wenyewe wanakuambia hawalalagi na kiporo. Ehe, jambo limekuwa jambo, wenyewe hapo hapo wanakunani. Kama ubwabwa umeupika wa nazi unaliwa leo leo, basi watakupikia mchuzi wa kulia ubwabwa leo leo. Kwa hiyo alivyofanya hivyo, huyo msichana alifanya hivyo kumsema shangazi yake kwenye shughuli, wapambe wa shangazi walipomwambia kwamba shangazi usikubali, basi na wenyewe baada ya siku mbili, siku ya tatu, na wenyewe wakafanya shughuli ya kujibu. Ehe, shughuli ya kumjibu yule bidada.
Sema wamesema mbea dawa yake kunini?
Ndio, twende kazi.
Na hii jioni ya kumsuta mbea, piga kelele.
Sule, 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 hebu rudisha bango, rudisha bango, rudisha bango, rudisha bango.
Media tutaongea.
Tunarudisha mashambulizi. Upo nyonyo, upo titi.
Tunarudisha shambulizi kwa nani? Tunarudisha shambulizi kwa nani? Kwa mbea. Piga kelele kwa mbea wako.
Waswahili tumekuja kulipunga chini.
Hakuna matusi hakuna nini. Sisi ndio Waswahili, tutabaki na uswahili wetu. Piga kelele kwa Waswahili wao.
Wewe tuko na chana chana, tumekuja kulipunga.
Tunapenda Uswahili, tunapenda Uswahili kuliko kula. Mimi ndio Promax mkodisha vibango. Unavyotaka na mimi nataka. Naweza nikakuletea leo bango nyumbani kwako, ukamchamba mgomvi wako na kesho kutwa yake na kugeuka mazima.
Mnasemaje kwa wale watoto wasiokuwa na adabu? Naomba mmoja aje kumsema mtoto asiyekuwa na adabu kwa mashangazi. Twende kazi.
Mpe maiki hiyo.
Mpe kazi, naomba nikupe mic.
Mpe maiki, mpe maiki, mchambe.
Mpaka dakika hii mtoto asiyekuwa na adabu unaambiwa mama mkanye mwanao. Kama huwezi kumkanya dunia itafanyaje? Kula chumvi.
Wii.
Islamu, mambo unayoona hapa mambo sio ya kigeni, mambo ya wenye mji wao.
Shangazi mbaya amuulize babake mzazi.
Ukifanya umbea dawa yako kusu, piga kelele kwa mbea wake.
Shangazi mbaya amuulize baba yake mzazi. Shangazi mbaya. Wewe twende piga kelele kwa Mama Zide. Mama umeweza, umeweza tena. Mama una watu. Tusifate. Eti amesema anakuja kupigana, nyie mko tayari na hilo?
Basi jambo ndo kama unavyoliona, watu wa shangazi, marafiki zake, udugu wake mwenyewe, wakaandaa shughuli, wakanunua sare. Baada ya hapo wakatengeneza na mabango kama unavyoyaona. Kwa hiyo wakawa wanapita barabarani bibi na mabango yao na bango lao kubwa hilo kama unavyoliona hapo. Wameweka tangazo kabisa kwamba wamejibu na vibango vingine hivyo vidogo vidogo, shughuli ikawa inaendelea.
Sulu na watu na watu wakubwa na watu wa kunisikia na watu wa kunifanyia na watu wa kunisapoti. Mpaka dakika hii ugomvi wangu nadhani anajua, nadhani ananisikia. Nimeshinda kwa ushindi wote na vishindo vyote nimeshinda, na niwezi. Na akirudisha tena mashambulizi, sisi tushajiandaa na nguo tushaziandaa. Wakiweka na sisi tunaweka. Kwa jina naitwa MC Sinde. Mpaka dakika hii jambo tunalo na tunatamba nalo. Tumejibu mashambulizi kwa mtu mzima mwenzetu, mtu mzima ovyo, na sisi ndo watu wazima ovyo. Tunatamba na tunavimba siku ya leo. Unavyotaka na sisi tunataka. Unavyokuja ndio tunakupokea. Ukija usiku sisi tunakuja mchana. Wewe uogopi?
Tumefanya ndani ya siku hizi. Tumeuza vitambaa 150. Upo 150. Mburahati nzima, barafu nzima, Mama Zide.
Tumechoka jamani. Ni watoto wa mjini mnaolipa marejesho kwa wakati, piga kelele. Naitwa Sulu. Tano na tumefichua mwali na mwali kafichulika. Kwa wasionijua naitwa Sulu. Ukiingia TikTok yangu utakutana kama Sulu, hakuna kitu kingine, naitwa Sulu. Rais wa Mabibo, mtu naoshikilia Mabibo. Nikisema Mabibo walala wanalala, nikisema Mabibo waamke waamke. Yoyote aliyokuja kwenye gari yangu akaiba, nitacheza naye. Sijui umenielewa? Mburahati itabaki kuwa Mburahati, Sulu atabaki kuwa Sulu. Nimekuja sina bodyguard, sina mlinzi, sina kibongo wala msukule. Piga kelele kwa mama mwenye shughuli yake. Mama shughuli ameweza hajaweza? Wewe ogopi?
Mwisho wa siku wenyewe wanakuambia raha jipe mwenyewe, na ukitaka raha mwenzangu usingoje kupewa. Basi ndo kama unavyoona wameamua wenyewe kufurahisha nafsi zao. Kama wanavyojua wanawake wa Uswahilini mambo yao ni mengi, wakifanya hivyo wenyewe ndo wanatoa dukuduku lao, yani kidogo wanakuwa wanapata afueni. Basi mambo ndo kama yalivyokuwa hivyo dada, shughuli pambe, shughuli mini shughuli, ili mradi tu mambo yamekwenda kama yalivyopangwa. Basi usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.